Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ila yawmiddin. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana Jumatatu Septemba tarehe 26 mwaka 2022, sawasawa na mwezi wa Safar 30 mwaka 1434 ya Hijria, umma wa Kiislamu na ulimwengu mzima kwa ujumla ulipokea habari ya huzuni na masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na mwanachuoni mkubwa kabisa wa dunia, Sheikh Al-Alim Al-Allama Dr. Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi rahimahullah. Ametuondokea mwanachuoni huyu na kwa hakika ameacha ulimwenguni pengo kubwa sana ambayo haitakuwa ni rahisi kuzibika pengo kama hii. Sheikh Al-Allama Yusuf Al-Qaradawi katika wasia wake wa mwisho aliotoa mwaka mmoja tu kabla ya kufa kwake, akiwa yuko nyumbani mgonjwa, alisajili maneno yafuatayo kwa kusema: huenda ikawa maneno yangu haya ndiyo maneno yangu ya mwisho, na huenda ikawa mimi kubaki hapa duniani imekaribia ukomo wake, lakini nitakapokuwa nimeondoka na kuacheni nyinyi Waislamu nyote ujumbe huu wa Uislamu, muusimamie Uislamu, muufanyie kazi Uislamu na muueneze Uislamu pembe zote za dunia. Hii ndio kazi ya manabii, ndio kazi ya mitume, hii ndio kazi ya wanazuoni, na hii ndio kazi ya duat, na hii ndio kazi ya kila Muislamu. Na inshallah tutakapojaliwa huko tunakokwenda mbele ya haki, tutakutana sisi pamoja na vipenzi wetu na nyinyi pamoja na vipenzi wenu, tutakuwa pamoja huko biidhnillahi taala. Haya ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho aliyotoa katika wasia ambao umesajiliwa na alikuwa anakusudia kufikisha kwa umma wa Kiislamu. Sheikh Al-Qaradawi rahimahullah aliinukia na kuzaliwa katika nchi ya Misri mwaka 1926 tarehe 9 mwezi wa Septemba. Kwa maana hiyo mpaka kufa kwake jana amekamilisha miaka 96, na alisoma pale pale Misri, na alikuwa tangu kuinuka kwake alionekana kwamba ni kijana mwenye ufahamu mkubwa, mwenye akili nyingi, mwenye busara na hikma, na mwenye juu yote hayo akhlaq na tabia mzuri. Alipendwa na walimu wake, alikuwa anasogezwa mbele, na alikuwa katika mitihani na masomo yake akitokea wa mwanzo katika kila somo. Alihifadhi Qur'ani akiwa bado mtoto mdogo sana, hajafika miaka 10. Darasani mwake alikuwa akiwaongoza wenzake wanafunzi, na pia alikuwa akisimamia na kutoa khutba mapema sana. Walimu wake wengi sana walimtambua na kumuona kwamba kijana huyu atakuwa na mustakabali mzuri kabisa maishani mwake. Na yeye mwenyewe tangu akiwa mdogo alikuwa akisema kwamba mimi natamani nitakapokuwa mkubwa niwe ni mwanachuoni mkubwa sana katika ulimwengu. Naam, ndoto zake alizokuwa nazo za utotoni Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtimizia. Alisoma pale Azhar na sehemu nyingine mbalimbali masomo yake yote kuanzia marhala za ibtidaia, yani primary, mpaka kufika marhala za thanawia na jamia, akafika pia mpaka marhala za majisteri na mwisho doktora. Katika kila marhala aliyokuwa anasoma alionekana kwamba anawaongoza wanafunzi wenzake katika nyanja nyingi sana, kwenye ufahamu, kwenye masomo, kwenye kutumikia watu, kwenye kuongoza na kwenye tabia zilizokuwa ni mzuri kabisa. Na alikuwa ni mwandishi tangu mdogo, ambaye kuandika vitabu vyake za utotoni akiwa bado yuko marhala ya thanawia. Kipindi alipokuwa masomoni pale Misri kwenye miaka ya 1930 na kitu, ilikuwa ni kipindi chenye harakati nyingi sana pale na mapambano makubwa sana baina ya wakoloni wa Kiingereza na Wamisri walikuwa wana mwelekeo wa kutafuta uhuru na ukombozi wa nchi yao. Na Harakati kubwa za ukombozi pale Misri kipindi hicho zilikuwa zinaongozwa na kundi au mrengo wa Ikhwan al-Muslimin, kwa maana Muslim Brotherhood, na mwanzishi wake akiwa ni Hassan al-Banna rahimahullah. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Qaradawi akakutana na Hassan al-Banna miaka ya 30 na kuona kwamba ana mwelekeo wa kuikomboa ile nchi na mwelekeo wa kusimamisha Uislamu pale na kufanya Uislamu uwe ndio dini inayoenea pale Misri na nchini kote na duniani kote. Basi akaweka mkono wake pamoja na mkono wa Hassan al-Banna na wakaamua kufanya kazi kwa pamoja, na wakaendelea hivyo bila ya kurudi nyuma licha ya matatizo mbalimbali yaliyowakumba njiani katika safari kama hii. Sheikh Yusuf al-Qaradawi ni mwandishi hodari ambaye ameandika vitabu vingi sana. Inakadiriwa vitabu alivyoviandika kuwa ni zaidi ya vitabu 100 vikubwa vikubwa. Mashuhuri kabisa haya vitabu alivyoviandika ni kile kitabu kinachoitwa Al-Halal wal-Haram fi Islam, kitabu ambacho kimetafsiriwa katika lugha nyingi sana duniani, kitabu ambacho kimeenea katika takriban nchi zote na library zote. Hakuna mahali utakwenda utakikosa kitabu kama hiki kwa lugha zote, Kiarabu ambayo ndio lugha yake asili, lakini kimetafsiriwa katika lugha kubwa za Kiingereza, Kifaransa, Kitaliani, lugha za Kiindonesia, Malai, lugha za Urdu, lugha ya Hausa na mpaka lugha ya Kiswahili. Pia aliandika kitabu kikubwa kabisa kinachojulikana kama Fiqh Zakat, kitabu ambacho kilichompatia umaarufu mkubwa sana, na ni kitabu ambacho kimekuja kutumika baadaye kama ndio msingi wa kuanzishwa na kufumuka kwa mifumo ya uchumi ya Kiislamu na benki za Kiislamu zilizokuja baada ya hapo. Lakini pia aliandika vitabu vingine vingi sana katika nyanja mbalimbali, katika kuongoza mwamko wa Kiislamu uliokuwa unainuka duniani na katika kuwaweka vijana katika hali iliyokuwa ni ya sawa kabisa bila ya kuingia katika mitafaruku ya aina yote. Sheikh Yusuf al-Qaradawi alijulikana sana kwa misimamo yake na mitazamo yake ya kuwa na njia ya katikati, almaruf alwasatiya. Amebuni neno hili la alwasatiya au ameliimarisha, sio kwa amelibuni kutoka kichwani mwake, lakini ameliimarisha kutokana na msingi wa Qur'ani, aya maarufu kabisa inayozungumzia umma wa Kiislamu kwamba ni umma wa katikati, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala,
وكذلك جعلناكم أمة وسطا وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Mwenyezi Mungu amefanya umma wa Kiislamu kuwa ni umma wa katikati. Kwa hivyo akachukua hii katikati na akaitengenezea fikra kamili ambayo aliita alwasatiya. Leo alwasatiya inakubalika sehemu zote duniani na kila mmoja anaona kwamba ndio manhaj na ndio mfumo ambao ulioteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuweka mahali pazuri sana umma huu wa Kiislamu kuwa ni kiongozi katika nyumati nyingine zote zilizotangulia na zilizopo hivi sasa. Sheikh Yusuf al-Qaradawi kwa umaarufu wake mkubwa aliokuwa nao na fikra zake pana, amejenga umaarufu duniani kote sana, ikawa watu wanafuata na kuandika research mbalimbali zilizoandikwa na kuwa submitted, kupelekwa katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, research katika level za masters na za PhD ambazo zinamhusu yeye. Yani watu wameandika kuhusu Sheikh Yusuf al-Qaradawi wakati wa uhai wake, wameandika research nyingi sana, zaidi ya research 100 zinazojulikana. Lakini pia Sheikh Yusuf al-Qaradawi alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana katika kueneza na kusambaza dini. Alikuwa ni mwanadawa, anasimamia dawa. Hamu yake na fikra yake, matendo yake, safari zake ilikuwa ni kueneza dawa, kueneza Uislamu kupitia mfumo huu alioanzisha ama alioimarisha wa alwasatiya, mfumo wa katikati, kutoegemea mrengo wa kulia au mrengo wa kushoto, bali kuwa katikati kwa kufuata maelekezo ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Sheikh Yusuf al-Qaradawi rahimahullah amezunguka nchi nyingi sana duniani kwa ajili ya kufikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kueneza Uislamu, kwa ajili ya kuweka umma na vijana katika njia iliyokuwa sahihi kabisa, ili na wao waweze kuendeleza kazi kama hii. Lakini pia katika kufanya hilo hakuacha kukosana ama kukwaruzana na pande nyingine mbalimbali, kwani aliwekewa pingamizi na kuzuiliwa kuingia katika nchi mbalimbali, hasa katika miaka ya mwisho. Alizuiliwa kuingia katika nchi nyingi sana za Ulaya ikiwemo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na kwingineko, na pia akawa anazuiliwa kuingia nchi ya Marekani, Australia kwa kisingizio kwamba fikra zake na hotuba zake na mazungumzo yake yamekuwa akihamasisha vijana. Lakini pia alihukumiwa kunyongwa, japo hakuwepo kwenye mahakama, katika nchi mbili kwa uchache, ikiwemo nchi ya Misri na nchi ya Syria kwa tuhuma kama hizo. Lakini Sheikh Yusuf al-Qaradawi miaka yake yote, hotuba zake zote alizokuwa akizitoa, na alikuwa ni khatibu wa Ijumaa wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 70 amekuwa akitoa hutuba. Vitabu vyote alivyoviandika, mote humo anachokizungumzia ni Uislamu sahihi na kusimamia ile manhaj ya alwasatiya. Lakini pia Sheikh Yusuf al-Qaradawi alikuwa akiunga mkono harakati za ukombozi wa Uislamu duniani, hasa zile harakati za Palestine za kutaka kujikomboa ama kujikwamua katika utawala ulioko pale. Miongoni mwa mafanikio makubwa sana aliyotuachia katika umma huu wa Kiislamu ni kuanzisha kwake kwa kongamano ama jumuiya ya kimataifa ya wanazuoni wa Kiislamu almaruf Al-Ittihad Al-Alami Lilulama Almuslimin. Kongamano hili ama jopo hili leo lina wanachama zaidi ya 90,000 ambao ni wanazuoni wakubwa kubwa kutoka nchi mbalimbali duniani. Lakini Sheikh Yusuf al-Qaradawi ameacha wanafunzi wengi sana, maelfu na maelfu ya wanafunzi ambao wamesoma kwake ima moja kwa moja ama kupitia vitabu vyake ama kupitia ilmu yake nyingine iliyokuwa inapatikana kwenye mitandao mbalimbali. Alikuwa na vipindi vyake vingi sana vya kuelimisha katika televisheni mbalimbali za dunia zinazojulikana, mbali makala mbalimbali waliokuwa wakiandika na kuchapishwa katika magazeti duniani. Kwa ufupi, harakati za Sheikh Yusuf al-Qaradawi ni nyingi sana, hatuwezi tukazizungumzia ama tukazielezea, na wala si kusudio langu. Nimekusudia kuzungumza leo kuonyesha ama kudhihirisha huzni kama walivyo Waislamu wote duniani kuhuzunika anapoondoka mwanachuoni mkubwa sana, kwa sababu wanazuoni wetu ni nuru yetu, ni mwangaza wetu. Anapoondoka mwanachuoni mmoja, basi huwa pameingia giza katika ulimwengu. Kwa hivyo hii ni huzuni kubwa tuliyokuwa nayo, na mimi nimekusudia kuizungumzia ama kuielezea huzuni kama hii ambayo imetupata takriban Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu fikra zake zilikuwa ni fikra za kuinua wanyonge duniani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe shekhe wetu huyu, mwanachuoni wetu huyu, alimu wetu huyu, amlipe malipo yaliyokuwa mema kwa kazi zote hizi alizozifanya ambazo ametuachia urithi mkubwa sana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie na amghufirie madhambi yake na amweke mahali pema peponi, amkutanishe na wema waliotangulia. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia na sisi wakati wetu ukifika aturuzuku husnul khatima na aturuzuku pia ikhlas katika haya tunayoyafanya, na tutakapoondoka nasi pia tupate hatima njema, Twende tukakutane na hawa wanazuoni waliotutangulia na wema waliotangulia wote, na sisi pia tupate nafasi katika yale yaliyoandaliwa mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki kigumu kwa wanafamilia wote wa almarhum Al-Sheikh Al-Allama Yusuf Al-Qaradawi awazidishie subra, awafariji na awape ya kuwafurahisha. Mwisho hatuna la kusema isipokuwa kurudia neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, albaqa'u lillahi wahda. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinu fil janna. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'alha hufratan min hufari niran. Allahumma ighsilhu bil ma'i was-salji wal barad. Allahumma naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Wa nas'aluka Allahumma idha tawaffaytana an tarzuqana husna al-khatimati 'inda al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.